Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi Mangu, anaeleza chanzo cha ajali hiyo ambayo imetokea leo majira ya saa 2 kasorobo asubuhi katika kitongoji cha Ngashe, kijiji cha Lugeye, wilayani Magu.
Kilichosababisha ajali hii kutokea ulikuwa ni mwendo kasi wa dereva wa basi hilo. Utakumbuka leo tangu asubuhi kulikuwa na mvua zinanyesha na barabara ilikuwa ina maji maji, utelezi. Kwa hiyo alikuwa kwenye mwendo ambao ulimsababisha ashindwe kulimudu gari wakati alipotaka kupunguza mwendo, kwa sababu alikuwa anakwepa korongo.
Mkuu wa wilaya ya Magu Bibi Jacqueline Liana ameshiriki katika zoezi la kuokoa miili ya majeruhi waliokuwa wamenasa ndani ya basi hilo ambalo kwa mujibu wa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza, mrakibu wa polisi Nuru Seremani, lilipinduka likiwa na abiria 52.
Ajali zikitokea inaweza ikawa ni hitilafu ya gari, lakini pia inaweza ikawa ni mwendo kasi. Lakini bado sijafahamu katika basi la Bunda ni nini hasa kimesababisha ajali. Baadaye ndio tutapata taarifa kamili ambalo zitaweza kueleza ni chanzo cha ajali ni nini, wamejeruhiwa wangapi.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia ajali hiyo wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS mkoani Mwanza kukifanyia matengenezo kipande cha barabara kinachoanzia eneo la Nyanguge kwenda Magu kutokana na eneo hilo kuwa sehemu korofi, huku wengine wakiwashauri madereva kuendesha kwa mwendo wa taratibu ili kuepusha ajali za barabarani.
Mimi naona hili barabara letu hili ni baya sana, maana kama ajali nyingi sana zinatokea kwenye hili barabara kuanzia Nyanguge mpaka Magu. Na si kwamba hili barabara ina mabonde sana kutoka Nyanguge mpaka pale Magu. Driver na wenyewe wana speed ndogo, maana hili barabara ni baya, wazitakiwa wanao wanapita na speed, waangalie sana, watamaliza watu.
Nyuma yangu ni moja ya basi la Bunda Basi linalofanya safari zake kati ya wilaya ya Bunda mkoani Mara na eneo la Mtukula mpakani mwa Tanzania na Uganda. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ngashe, wilaya ya Magu mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.